Naam, Harun Ndoro Thoya, Malenga 003. Leo hii basi ninalo shairi lenye mada Kadzo. Na kabla sijakugania shairi hili, ningependa wewe mtazamaji wangu hapo like, comment, kisha usiwe mchoyo, share na wenzio pia wapate kujionea utamu wa Malenga 003. Shairi lenyewe nimekwambia lina mada Kadzo. Jamvini nalikunjua sifa zake kuanika, tena mpate kujua kilemba ninamvika. Ana sifa kama ua zile zinazotajika. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Mrembo na mnyamavu, sifa ya kujivunia, pia ni mkakamavu, Malenga najivunia. Ndiye wangu wa ubavu hadi mwisho wa dunia. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Mrembo kama tausi, cha nyigu chake kiuno, si mweupe si mweusi, rangi ya vutia mno. Mwendo wake si upesi, ila wa kikonokono. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Nakumbuka siku ile mara ya kwanza kukuona, bila ya hili na lile moyo kapata kupona. Kukupenda siku mbili, ila matendo linena. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Tausi wangu naimba japo kwa kusina sina, wimbo ninao uimba nataja tu lako jina. Macho pia nimefumba nisione lako hina. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Salamu za heri njema kwako uliko muhibu, ninakuombea mema japo haupo karibu. Mola akupe salama tuje tuonje zabibu. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Siku moja itafika kwenu nitapiga hodi, katusitoa hicho kahadi nilipe kodi. Tena nitafurahika kwani ni jambo la sudi. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Ukingoni nimefika, kalamu naweka chini, taji nimeshamvika na sifa kuandika chini. Malenga na pumzika jamvini hapa chini. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Kadzo ni wangu rafiki, ndiye wangu mahabubu. Shukran.